Eneo hili ni eneo la Mkunazini. Sawa. Mkunazi, kuna mti ambao kwa unatoa hizo kunazi ambazo kwa tunda zake tunatengenezea shampoo ya kuoshea nywele. Sawa. Lakini pia katika eneo hili ndilo eneo ambalo kuwa palikuwa na hilo soko kuu la utumwa, ambamo kuwa ndani yake kwa sasa kuna kanisa la Anglikani, kuna chemba ambazo kuwa walihifadhiwa watumwa, kuna masanamu ambayo kwa yanaonyesha vipi watumwa walikaa. Sawa. Alafu pia kuna sehemu ya museum. Sasa basi kwamba biashara hii ya utumwa ambayo kwa ilifanyika ndani ya Afrika Mashariki, watumwa walikamatwa katika sehemu mbalimbali za Afrika Mashariki ikiwemo Kenya, Uganda, Burundi, Tanganyika na sehemu nyingine. Sawa. Kwa sababu huu utumwa wa Afrika Mashariki watumwa wake tunasema kama ndio waliuzwa katika mwambao wa nchi za Kiarabu. Lakini ule utumwa wa Afrika ya Magharibi watumwa wake waliuzwa katika nchi za Marekani na sehemu nyingine. Watumwa hawa ambao kwa walikuwa wakikamatwa katika nchi hizi za Afrika Mashariki, ili kuwakamata watumwa, basi ina maana hawa wafanyabiashara wa kitumwa walikuwa wakiorganize na wakuu wa vijiji ili kuweza kuwakamata watumwa. Ina maana wakuu wa vijiji ambao kwa kipindi hicho walikuwa ni Mwinyi Mkuu, sawa, ndio walikuwa wakiorganize. Ina maana wakishachukua pesa wao tena baadaye wanaamrisha vamieni sehemu kijiji fulani, wanakwenda wanawateka. Yule mtumwa kabla ya kuingizwa sokoni alijaribiwa kwa majaribio tofauti tofauti. Sawa, muda mwingine walipigwa, sawa, walipigwa mijeledi ili yule mtumwa aonekane, je, yuko dhaifu ama huyu yuko imara. Endapo kama mtumwa atapiga kelele ya maumivu, ataugulia maumivu, sawa, basi mtumwa yule anashuka bei, kwamba bei yake inashuka, inaonekana kwamba ni dhaifu, hawezi kustahimili maumivu. Na muda mwingine pia ni mwenye huyo mtumwa anaweza akamuua kabisa, sawa, kwa sababu ni dhaifu, sawa, sawa, anaweza akamuua kabisa.
Kamtia.
Lakini pia mtumwa kama itatokezea akastahamili yale maumivu bila ya kupiga kelele ama kutoa ishara yoyote, basi bei yake inapanda. Sawa, ina maana mtumwa ule atauzwa kwa bei ya juu. Kwa maana hiyo majaribio haya yaliendelea kutokea karne ya 14 mpaka ilipofika karne ya 19. Watu walikuwa wakiendelea na mazoezi haya ya utumwa. Sawa. Ina maana ni kufikia mnamo kwenye karne ya 19 idadi ya utumwa iliongezeka mpaka kufikia 180,000. Namba ilikuwa zaidi. Sawa. Na tunasema kwamba wafanya biashara wakuu wa utumwa walikuwa ni Waarabu. Sawa. Kwa sababu sasa kwamba Waarabu hawa walikuja hapa mnamo karne ya 18. Sawa. Lakini pia ni kwamba licha kwamba namba ya wafanyabiashara na ya watumwa iliongezeka siku hadi siku, huyu kijana ama huyu mzee ambaye kwa tunamuita Dr. Livingstone alipokuja hapa Afrika kwa ajili ya mambo yake ya kutafuta source ya River Nile, sawa, pamoja na kusambaza dini ya Ukristo, ndipo alipoiona misafara ya utumwa na kuamua kuifata, na baadaye ikamlazimu kuandika barua, sawa, kwenda nchi za kigeni kuelezea hisia za watumwa vipi wanavyoishi. Sawa. Ina maana mpaka ilipofika mwaka 1873 ndipo alipokea majibu kwamba utumwa umestopishwa. Sawa. Ina maana 1873 utumwa ukastopishwa rasmi. Pia Dr. Livingstone akaomba ujenzi wa hili kanisa la Anglikani ambalo kwa liko hapo mbele, kuomba ujenzi wa kanisa hili ili uwe kama zawadi kwa wale watumwa, kwa yoyote ambaye kwa atahitaji kuingia kwenye Ukristo yuko huru. Na sultani naye alikuwa ni Muislamu, lakini akamwambia nenda katengeneze. Ndipo wakajenga kanisa hilo, lakini ujenzi wa kanisa ulichukua muda wa miaka 7 mpaka kukamilika ujenzi wa hilo kanisa. Ina maana wakati ujenzi wa kanisa unaanza, Dr. Livingstone aliondoka Zanzibar kuelekea Zambia kwa ajili ya mambo yake mengine, sawa, kwa ajili ya shughuli zake nyingine za kusambaza dini na kuendelea kutafuta source ya River Nile. Wakati yupo Zambia, Chitambo Ilala alikumbwa na maradhi ya homa ya manjano.
Kwa maana hiyo, kwa kipindi kile Afrika tulikuwa tuna uhaba wa huduma za afya. Yeye mwenyewe aligundua kabisa kwa hapa nilipo sina pa kutokea. Sawa. Kwa maana hiyo aliona kwamba nakwenda kufa. Sawa. Lakini aliandika usia ama aliacha usia kusema kwamba jamani, ikiwa mimi ni mpambanaji dhidi ya biashara ya utumwa, sawa, basi mimi nawapenda wa Afrika na Waafrika naamini mimi wananipenda, basi nitapenda mimi nitakapofariki mwili wangu ugaiwe pande mbili, sehemu moja ya mwili wangu uzikwe Afrika, ama moyo wangu uzikwe Afrika, alafu sehemu nyingine ya mwili wangu uzikwe katika nchi yake ya asili Scotland. Alifariki mwaka huo 1873 huko Chitambo, Ilala. Pia alizikwa chini ya mti ambapo kwa yeye alikuwa anapenda sana kujipumzisha. Alizikwa hapo. Moyo wake baada ya yeye kufariki, mwili ulipasuliwa. Baada ya kupasuliwa, moyo ukatolewa, ndio ukazikwa chini ya mti. Alafu alikuwa na rafiki zake ambaye kwa ni Chuma na Susi, ambao kwa walikwenda wakasafirisha mwili wake kuuleta mpaka hapa Zanzibar, kwa sababu kipindi hicho balozi za nchi za Uingereza na nchi nyingine ilikuwa ni hapa, kwa sababu kama nilivyowahi kuambia kwamba Zanzibar ilikuwa ni kama mji wa Omani na Stone Town ilikuwa ni mji mkuu wa Omani kipindi hicho, na ndio maana balozi zote za kigeni zilikuwa ziko hapa ndani ya mji. Kwa sehemu hizi ama kwa Tanzania hii, sehemu ya mwanzo kujengwa balozi za nchi za nje ilikuwa ni Zanzibar. Sawa. Kwa maana hiyo, baada ya kufikisha hapa mwili wake wakausafirisha kwenda nchini kwao Scotland, ndiko alikwenda kuuzika mwili wake. Sawa. Lakini kulikuwa kuna jamaa ambaye kwa anaitwa Dr. Edward Steere ambaye kwa alikuwa ni injinia wa hilo kanisa. Yeye injinia wa hili kanisa alikuwa ni Mwingereza ambaye kwa naye pia alifariki hapa mnamo mwaka 1882. Alipofariki, kwamba yeye alikuwa ni injinia wa hili kanisa, lakini pia alikuwa ni pasta wa kwanza wa kanisa hilo. Pia ni mtu wa mwanzo ambaye kwa alitafsiri, sawa, alitafsiri dictionary Kiingereza tu Kiswahili. Sawa, ni mtu wa kwanza kwa sababu Edward Steere alikuwa ni linguist. Sawa, kwa maana hiyo ni mtu wa kwanza, na hata hili neno ambalo kwa mnaliona nyinyi hakuna matata ni neno ambalo kwa yeye alilizungumza badala wakati yeye anatoka zake Uingereza, wakati ujenzi wa kanisa ukiendelea, Edward Steere aliondoka hapa akiwaachia mafundi wake wakiendelea na ujenzi wa kanisa. Kuna nguzo ambazo kwa zimo ndani ya kanisa, wale mafundi walichanganyikiwa, hawakuweza kugundua wapi ni chini na wapi ni juu. Kwa kuwa walishindwa kugundua, mwisho wa siku wakaona hebu tuziekeni. Kwa hiyo wakazigeuza wakaziweka chini juu nguzo zile. Baada ya kuziweka chini juu, Edward Steere kufika, baada ya kurudi akaangalia, akaambia, mbona hizi mmezigeuza, mmeziweka sivyo vipi? Wakamwambia kwamba sisi tulishindwa kufahamu, je, vipi tubomoe? Akamwambia hapana, acheni, hakuna matata. Sawa. Na ndio maana mpaka leo tunaitumia hii phrase ya hakuna matata, kwa sababu mtu wa mwanzo kuizungumza hakuna matata alikuwa ni Dr. Edward Steere. Sawa, ambaye alikuwa ni pastor wa kwanza kwenye kanisa hili. Alifariki hapa Zanzibar na pia amezikwa ndani ya kanisa hilo. Sawa, huyo ni Edward Steere, na hiyo ni historia fupi ya utumwa. Kuna swali?
Humu ndani, kwa hiyo kuna sehemu ambayo ilikuwa soko na kuna sehemu ya kanisa.
Ehe.
Ina maana sehemu ile site ambayo walikuwa wanakusanywa ili wauzwe ipo,
Hiyo sehemu ya soko ndio hiyo sehemu ambapo kwa limejengwa hilo kanisa, kwa sababu sultani aliamua kuitoa kama zawadi.
ambayo ndio lile pale.
Kanisa ambalo kwa tunaweza tukaliona.
Sifongo nafanya makarate kama machinga mtaa wa Kongo na kimtindo mtindo na kata ngebe vintima nyongo. Hapana matata kitu roho inapenda mtapata. Bongo Dar es Salaam ni mpeto wa kutakata. Nenda viwanja vikali vya Bongo Star Job na Peter Slipway Blue Palm au Mambo Club. Kama hujazoea unaweza ukavunja shingo. Mambo isidingo watu mkononi noki ya ringo. Huwezi kujua yupi mtoto wa geti yupi changu. Wote wanameremeta kama mamtoni mwanangu. Dili zinapoyeyuka wa Bongo tunalia ukata. Subiri kichapo chake pale mbongo anapozipata. Mwendo wa kiti kirefu jirani na nyama choma na toto mbili tatu za geti au za kona. Hii watu wa pombe tunasema napoteza mawazo, lakini mara nyingi hutokea wakati unazo. Wakati wa dumba kadi saa moja shuka utosini na kujifanya unawaza mambo mengi ya ofisini. Pitia pitia na itikadi mitaja Kinondoni, kina dada poa nusu uchi fegi mdomoni, na kama una gari watajazana madikisani we mpango mkosa hewa wote wanataka hisani we weka daladala kuibiwa ni kawaida, vaa cheni shingoni sa mkononi toe faida.
Hello, hello, hello.
Wacha dirisha wazi kisha ukatize mapesa ili watu mateke mtaji waende chimbo wakatesa.
Hey, hello. Unajua sasa hivi sio next level.
Mwananyamala oh cheki kibao.
Sasa hivi ni another.